Kesi yoyote, basi wallahi kama una genuine, yani una hoja iliyokuwa genuine moja tu, wallahi inatosha kuvunja mikorogo yao yote yote. Kwenye kesi yetu pale mtu kasimama na hoja moja tu, hoja moja tu ya msingi, hasa hoja hii moja tu, tuna hoja nyingi. Hiyo hoja yetu sisi hii mahakama haina mamlaka kusikiliza hichi. Moja, mbili, tatu, mvutano mvutano, nenda piga na chini, kamata, pandisha rufaa, piga na chini tena, hoja hii moja tu. Vitoto vinakuja tele, lakini hoja ya msingi ni moja tu. Hasa kwa wewe ukasimama neno tele, haja hoja na ina ndio baadaye mwisho unajenga hoja na ile hoja inakuwa dhidi yako. Yaani wewe unakubali kuwa huu uandishi ni mutawatir, kwani masahaba waliandika kisichokuwa Qur'ani humu? Na kama wewe unakubali kuwa hichi kitu ni mutawatir, kitabatan mutawatir, tuache hichi ambacho kina maana wazi kabisa kuwa ni Qur'an na imepewa namba moja. Hivyo aya kwenye sura yote ikapewa namba, haiwi Qur'an. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukisikia at-taassub ndo kama hizo, mtu anajenga hoja ambazo hazina mashiko, lakini uzuri wake ni kuwa anajenga hoja kukuonesha unachosimamia wewe ndio sahihi na yeye hana hoja, kwa sababu keshaliona hilo. Inavyoonyesha waliambiwa hiyo hoja haikuwa mpya tunaisema sie leo, waliambiwa toka zama hizo. Sawa, kama hiyo si Qur'ani, mbona imeandikwa na imepewa namba? Hii haijawa hoja kuwa hii ni Qur'an. Je, suala linakuja katika zama zetu, mashekhe wote waliokuwepo duniani kwa leo hii, yuko shekhe ataambiwa bana, tutoe bismillahi zote, atakubali? Au acha kuzitoa zote, tukaambia bwana, kuanzia leo tunaandika msahafu hii bismillahir rahmanir rahim namba moja, tunaifuta hii namba moja, watakubali? Naam, watakubali kweli? Allahu akbar! Kama hautochaniliwa mbali wa msahafu, atasema hata hapa tunafuta haya, kitu ambacho kakiandika Mtume sallallahu alaihi wasallam au kimeandikwa kwa amri yake. Hizo ndio hoja za madhhabi ya naam. Qala al-Qurtubi as-sahih min hadhihi al-aqwal qawlu Malik. Imam al-Qurtubi kaja na yeye anasema kauli sahihi katika aqwali zote ni kauli ya Imam Malik, lianna al-Quran la yathbutu bi akhbari al-ahad, kwa sababu Quran haiwezi kathibiti kwa njia ya hadithi za ahad, wa innama tariquhu at-tawatur al-qat'i alladhi la yakhtalaf au la yukhtalafu fihi au la yakhtalifu fihi, la yukhtalafu fihi. Njia yake ni tawatur ambayo ya mkato, haina mjadala, watu hawatofautiane. Kwani hii watu wanatofautiana? Maana hata hiyo uungaji mkono wa Imam Qurtubi kwa kauli ya Imam Malik haujasaidia chochote, bado kauli ya Imam Shafi inakuwa ina nguvu tu. Ipo unapotuambia kwa sisi tawatur, kuna tawatur zaidi ya kuandikwa? Hivyo masahaba walikuwa wana mamlaka au tunawazulia, tunathubutu kuwazulia kuwa upo uwezekano wa kuwa hii moja wameitia wao? Kama walikuwa wanavutana hata kutia nukta pahali ambapo nikitia nukta mie hapaleti tatizo lolote. Tumefahamiana? Mfano, hadha yaumu la yantiqun, hivyo hadha hii dhal ambayo kiasili imeandikwa hadha lakini haijatiwa nukta, unaweza mtu akaisoma hada, sawa eh? Hivyo kuitia nukta hapa kuna kosa? Sasa kama walikuwa hawakubali hata kutiwa nukta, wamevutana kweli kweli, hivyo masahaba wanaweza wakachezea msahafu wakatia namba.
Hivi tunawatukana masahaba na tunawapa moyo au tunawapa nguvu makafiri watutilie dosari kitabu chetu, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn al-Arabi wa yakfika anna laysa min al-Quran ikhtilaf an-nas fiha. Ibn al-Arabi akaja naye na maneno mengine ya balaa hivyo hivyo, akasema inatosheleza kuona kuwa hii bismillah si Qur'ani kabisa, kwa vile watu kutofautiana. Wal Quran la yukhtalaf fihi, na Quran haitofautiani ndani yake. Sasa tatizo kutofautiana hapa, tatizo ubishi. Je, watu wanatofautiana hapa? Maana unatofautiana kitu ambacho kina uwezekano wa kufanya nini? Wa kutofautiana. Hivyo kama hapa sasa hivi tayari pana kamera mbele yetu kama hii ina rekodi, sawa? Akaja mtu mjinga kabisa akasema huyu ni mbuzi. Bwana mbuzi vipi shekhe? Yule si mbuzi, ile ni kamera ina rekodi. Kamera, yule mbuzi bwana. Sasa tukatofautiana, ukavutana kweli kweli, au watu watasema huo mfano haufanani. Haya, tuwalete watu wataalamu, wakavutana kweli kweli. Hivyo kuvutana kwao kunatoa uhalisia kwenye kila pahali ambapo hata kama hapana sababu ya kubishana. Tunatoa mfano wa mbuzi na kamera kwa sababu havifanani. Ni sawa sawa na hoja ya kuwa hii ni aya mutawatir kitabatan, yani hili jambo halina chembe ya shaka, nyote mnakubali huu uandishi mutawatir. Sasa huku kusema nyie kuwa hii si Qur'ani mnakubatia wapi? والقرآن لا يختلف والأخبار الصحاح التي لا مطعن فيها دالة على أن البسملة ليس بآية من الفاتحة. Na hadithi sahihi zina ambazo hazina mat'an, hazichochwi, hazina aibu, hazina dosari, si kweli, kwa sababu hizo hadithi sahihi kinachochochwa hapo ni ufahamu, sio hadithi husika. Sijui tumefahamiana, ni ufahamu. Alafu hadithi hizo zilizokuja zote ni ahadi. Inapogongana ahadi na mutawatir, hadithi kwa hadithi, hii ni ahadi na hii ni mutawatir, zikigongana ahadi nafanya nini? Inaikwa pembeni. Je, ikagongana uandishi atawatur allafdhi wa kitabatan ndani ya msahafu ikagongana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile hadithi ndio itapewa thamani ambayo anasimulia sahaba, mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam sijamsikia akisema, au mimi nimesali nyuma yake, wote nimewasikia anasema alhamdulillah. Sasa huu ufahamu. Sasa usimulizi wa mtu mmoja kama huyu, wawe wawili, wawe watatu, wawe wanne, wawe 20, wawe 100, bado hawafikii adadi ya tawatur hii iliyokuwa kwenye msahafu. Yani kidaraja yake hawafikii. Huu ndio ukweli, na kama hawafikii inabidi hii ndio yenye nguvu, hii ilipaswa ifuatwe, sio dhehebu. Anna albasmala laysat biaya min alfatiha wala ghairiha illa fi an-naml. Bismillah, yeye anasema kuwa si aya, sio katika surati al-Fatiha wala katika sura yote zaidi ya surati an-Naml. Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Na mtu anaweza akasema bismillahir rahmanir rahim si aya hata katika surati an-Naml, kwa sababu kwenye surati an-Naml hakuna aya bismillahir rahmanir rahim. Tunazungumzia aya bismillahi arrahmani rahim, sio neno arrahman arrahim au neno bismillahi rahmani rahim likaanziwa na maneno mengine, ila urekebishe useme juz'un min aya fi surati an-Naml. Sijui mnanifahamu haya maneno, kwa sababu kwenye surati an-Naml inavyoelezea kile kisa, qalat ya ayuha almalau inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo aya iliyokuwepo hapa inasema hivi, Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Hii ndiyo aya husika. Hakuna aya bismillahir rahmanir rahim. Aya bismillahir rahmanir rahim iko kwenye surati al-Fatiha kwa maandishi kama ilivyo na nambari kuwekewa moja, na kwenye sura nyingine zote imo bismillahir rahman. Kaona sasa hapa patatokea ikhtilafu, acha tuweke kitu katika mweko mmoja, madamu umethibiti, hauna utata, na watu wanaingia kila aina, hapo watasababisha matatizo makubwa, patatokea mvurugano tu. Baada ya kufanya shura na kustashir mpaka wakafika pahali wale wa masahaba walikuwepo alhufadhi na nani, wakaona hata hili ni jambo kheri tulifanya, wakalifanya, ikaitwa misahafu yote ile iliyoitwa yote ikanukuliwa, ukawekwa msahafu mmoja na zikaandikwa kopi zaidi ya moja, ile iliyokusanywa yote ikapigwa moto kwa ajili ya tauhid kalimatul muslimin, kauli ya Waislamu iwe ni moja tu kwenye msahafu, madamu huu umethibiti. Sijui tumefahamiana eh? Thumma qala, ikisha akasema inna madhhabana yatarajjahu fi dhalika biwajhin adhim wa huwa almaqul, sisi madhehebu yetu yanaingia nguvu sana, hiyo ndo kauli inayopata nguvu kwa wajhi uliokuwa mkubwa tena unaokubalika kiakili. Wadhalika anna masjida nabii sallallahu alayhi wasallam bilmadina inqaddat alayhi alusur, kuwa msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Madina karne kwa karne zimekatika, wa marrat alayhi alazmina, zama na zama zimekatika, waduhur min ladun rasuli sallallahu alayhi wasallam, toka zama za Mtume ila zamani Malik, mpaka kufikia Malik. Walam yaqra ahadun fihi qattun bi bismillahir rahmanir rahim, na hakuna aliyesema bismillahir rahmanir rahim. Sio kweli, kuna hadithi zinasema yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema bismillahir rahmanir rahim. Ittibaan lisunna, walikuwa wanafuata sunna. Wa hadha yaruddu ma dhakartumu, na hizi ni hoja zinatosha kurejesha hayo ya nyuma. Imamu Shafii aliyetoa hoja hizo na akasema hayo ni miongoni mwa watu walioswali Madina na waliosoma Madina kwa Imam Malik. Baida anna ashabana yastahabu qiraataha fi nafl, lakini masahibu zetu wamesema kwenye sunna tusome. Sasa tunasoma nini kisichokuwa Qur'an, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faqra'u ma tayassara min alquran, na nyinyi mnasema hii si Qur'an. Sasa hiki kinachosomwa nini? Hivyo pahali popote tunaweza kutabarak kwa kusema bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo mtu akitaka kuleta takbiratul ihram aseme bismillahir rahmanir rahim, Allah, inafaa hivyo. Wa alayhi tuhmal al-athar alwarida fi qira'atiha au ala saati fi dhalika. Kwa hiyo kwa mujibu wa haya yaliyopokewa, itabidi athari nyingine zilizokuja zinazopinga hii kauli yetu, basi itabidi tuzipeleke kwenye maana hiyo, kuwa katika sunna mtu aseme bismillahir rahmanir rahim, lakini kwenye fardhi asiseme, au ala saati fi dhalik, au tuseme bwana, ili swala ukisema fahuwa, usiposema fahuwa, hakuna tatizo. Ndio maanake ala saati, kwa mpanuko. Yani tuseme bwana, hii masala bwana tuiache na mpanuko wake hivi hivi. Wanaosema inafaa wafanye, wanaosema haifai wasifanye, yaishe. Dalilu alhanafiya. Sasa tunatoka kwenye madhhabi ya Malik tunaenda kwenye dalili za Hanafi. Wa amma alhanafiya faqad ra'u anna kitabata fi almushaf yadullu ala annaha qur'anan. Wao mahanafi wamesema huku kuwa imeandikwa ndani ya Qur'an, hii maanake Qur'an hii. Hoja yao ya mwanzo. Walakin la yadullu ala anna aya min sura, lakini haimaanishi kuwa ni aya katika sura. Suala linakuja tu kwenye hii surati al-Baqara, surati Baraa, kuto kuandikwa hapa, tunaweza tukaleta msahafu tukaingiza, sawa eh? Au hizi nyingine tunaweza tukazitia Namba moja, na hii iliyokuwa inayo namba moja tunaweza tukaifuta. Kwa hiyo tunabakia kujiuliza ipi kauli yenye nguvu na ipi kauli sahihi ya hichi tunachokiona. Maanake tunavyoona sisi kuwa Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya katika kila sura. Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya katika kila sura, imo mwanzo wa kila sura isipokuwa Surat Baraa. Na kwenye hizi sura zote haikupewa namba isipokuwa kwenye Surat Al-Fatiha. Hichi ndio tunachokiona na tunakubaliana kwa kilichoandikwa ndani ya Qur'an chote ni nini? Ni Qur'an. Kwa hiyo kama ni Qur'an na Bismillahir Rahmanir Rahim haijaunganishwa na maneno mengine kama vile ilivyokuja, kwa hiyo hii ni aya hata kama haikupewa nambari. Basi tuseme kama tunavyoona hii ni aya lakini haikupewa nambari, tutakuwa hatuna mjadala, hakuna mtu anaweza akatupinga. Kwa hiyo pahali ambapo haipo, hapa haipo hii aya. Kwa nini? Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kuweka aya hapo, Bismillahir Rahmanir Rahim, Surat Baraa. Wal ahadithi alwarida allati tadullu ala adami qira'atiha jahran fi as-salah ma'a al-Fatiha, na hizo hadithi zinazoonesha kuwa hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijahirisha, sawa, katika Surat al-Fatiha, tadullu ala anna laysat min al-Fatiha, hii inatumaanisha sio katika al-Fatiha. Akihoja haijengi, kwa sababu kuna hadithi imesema na hii ni katika al-Fatiha. Sasa nyie kama mnakubali kuwa hii Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujahirisha, kuto kujahirisha hakuleti maana ya kuwa hii si aya. Kama ilivyokuwa si sahihi kwenye Surat Baraa, Surat Tauba, ukasema mimi ninasoma Bismillahir Rahmanir Rahim lakini nasoma siri, inajuzu eh? Yani wewe unawasalisha watu, umemaliza ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin, bismillahir rahmanir rahim, bara'atun min Allah, inajuzu? Haijuzu. Tumefahamiana? Kwenye Qur'ani haikuwekwa hapo, haijuzu. Fahakamu bi anna ayatu min alquran tamma, wakasema bwana, hii ni aya katika Qur'an iliyotimia, fi ghairi surati Naml. Wao wanakubali kwenye sehemu zote ni Qur'an, sawa eh? Unzilat lilfasli baina suwar, lakini si aya ya kila sura, bali imewekwa maalum kwa kutenganisha baina ya sura na sura, lakini wanakubali kuwa hii ni aya, kwa maana ya kuwa wanaposema sio aya katika Surat al-Fatiha wanasema wanatenganisha, lakini suala linakuja, Surat al-Fatiha inatenganishwa na nini? Sijui mnanifahamu. Maanake unaposema inatenganishwa baina ya sura na sura, itaanzia tukimaliza Surat al-Fatiha tutaanza kwenye Suratul Baqara, ila utujengee hoja nyingine. Kwenye Surat al-Fatiha sio kwa ajili ya fasl, lakini kwa ajili ya atabarruk.